Mpendwa mtazamaji, karibu jiunge katika chaneli yetu ya YouTube. Tunapenda ujiunge na chaneli hii ili usipitwe na mafundisho yetu. Tunaamini Bwana Mungu ameweka ujumbe wako kupitia chaneli hii. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tunakuomba subscribe chaneli yetu hapa chini kwa kubonyeza kitufe chekundu kisha bonyeza notification ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu.
Naenda kuimba wimbo mmoja unasema tika na yembe la Yawe, nimeimba Kilingala lakini manake tunamsifu Yesu Masia. Haleluya. Amen. Haya baba, twende. Amen. Na wewe ucheze mahali
kwa Yesu. Haleluya.
Haleluya. Wale wana CRC ningeona makofi kwa Bwana. Wale wenzetu nao vijana kama vijana wakosanya, piga makofi kwa Bwana Yesu. Makofi ya juu juu. Haleluya. Kitaeleweka kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes. CRC International. Haleluya. Moto moto. By fire by force.
Amen. Haleluya. Tunaenda kumsifu tena Mungu. Haleluya. Haleluya. Aha, twende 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 twende.
Haleluya.
Twende twende namna hiyo, cheza mahali ulipo.
Tunaenda kulisifu jina la Bwana. Tunaenda kumtukuza Mungu wetu. Haleluya. Ah, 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 Moto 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 moto.
ah.
Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana.
Sijaona watu wakichangamka kwa Yesu, sijaona. Aha, aha.
Tunaenda kushusha baraka za Bwana. Haya. Hale shusha baraka za Bwana. Shusha. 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 Hale shusha baraka za Bwana.
Shusha baraka za Bwana.
Hale shusha baraka za Bwana. Twende twende.
Kushoto, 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 kushoto,
kushoto, kushoto,
kulia, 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 kulia,
kulia, kulia, kulia.
Kushoto kulia,
kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana.
Nataka nione watu wakizunguka kidogo. Zunguka zunguka mahali ulipo.
Vigelegele kwa Yesu. Tunarudia tena. Tunarudia tena. Tunaenda kushusha baraka za Bwana juu ya maisha yetu. Aha, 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 aha. Shusha baraka za Bwana. Shusha.
Shusha namna hiyo.
Shusha baraka za Bwana. Shusha. Shusha baraka za Bwana. Shusha. Shusha baraka za Bwana. Shusha.
Kwa hiyo popote ulipo usogee, uendelee kusikiliza somo la mafanikio, na Mungu kuna jambo Bwana ataenda kuachilia katika viwanja hivi. Haleluya! Nyanyua mkono wako juu. Tumtukuze Mungu kwa kumwabudu. Popote unaposikia sauti hii usogee sasa. Wakati mtumishi wa Mungu anakaribia kwenda kuleta chakula jioni ya leo, naomba tusogee na daftari yako na kalamu ili uweze kufanikisha zile kanuni ambayo Mungu amemtuma mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nyanyua mkono wako juu namna hii nipungie hewani.
Amen.
Alafu nisikie vigelegele kwa mama.
Yes. Hallelujah.
Yes. Tunaenda kumwabudu Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Jesus. Amen. Basi ni wakati mzuri tena wa kwenda kumwabudu Jehova. Basi uimbe kwa kumaanisha na utaona atakayotenda katika maisha yako jioni ya leo. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, sasa na milele.
Sasa na milele. Heri heshima,
Heri
heshima na enzi, na enzi yako,
na enzi yako, na enzi yako.
na enzi yako. Heri heshima,
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima,
Heri heshima na enzi yako,
na enzi yako,
na enzi yako, na enzi yako.
na enzi yako. Heri heshima,
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
heshima sasa, sasa, sasa na milele. Sasa na milele. Na milele. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
oh, Bwana, wastahili, unastahili,
wastahili Bwana,
oh, wastahili
wastahili wewe Bwana,
wewe Bwana kupokea.
kupokea utukufu.
Tuseme wastahili, wastahili
Wastahili wewe Bwana,
wewe, wastahili, unastahili,
wastahili wewe Bwana,
wasema wastahili, unastahili
wastahili Bwana,
kupokea.
kupokea utukufu.
Basi tunawasalimia tena katika jina la Yesu. Kama una furaha na tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Leo ni siku tena nyingine ambayo Mungu ametupa, siku ya Jumamosi ambayo ni njema kabisa. Ninajua pia na wewe Mungu amekupatia nafasi tena nzuri, na ninajua Mungu analo jambo ambalo anaenda kulifanya katika maisha yako. Haleluya. Na kama kaida yetu katika mkutano huu wetu wa mtahani, tumeamua kuwapa bonus, tunawafundisha alafu baadaye pia tunapata mahubiri au mafundisho ya Injili katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana. Haleluya. Amen. Haleluya.
Kwa hiyo tuna habari njema ya kwamba siku ya leo Mungu anaenda kusema na wewe. Kumbuka jana nilianza somo la kuhusu mafanikio, na nilikwambia leo nitaendelea na mafanikio kwa eneo la malango. Na kesho tutapata nafasi ya kumalizia na kufanya maombi. Wewe ambaye umekuwa na shida ya kufanikiwa, na hasa tunapozungumzia tunazungumzia mafanikio ya kifedha. Nilikwambia jana ya kwamba tunapozungumza habari ya mafanikio, na hasa nyakati hizi tulizonazo, ni rahisi sana kufika mahali tukadhani ya kwamba Mungu hataki tuzungumze habari ya mafanikio. Na kwa hiyo kuna namna ambayo watu, unapozungumza habari ya mafanikio, kuna namna fulani watu wengine wanajifanya kwamba wanajisikia vibaya. Mgeukie mwenzako mwambie usijisikie vibaya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni kuniazima masikio yako. Haleluya. Nataka neno letu ambalo tuliona jana wakati wanaendelea kuweka mazingira, nilikwambia ya kwamba jana kwenye kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19, Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya sio kwa kadiri ya utajiri wetu, lakini kwa kadiri ya utajiri wake. Atawajazeni kwa kila mnachokihitaji. Nikakwambia ya kwamba tafsiri ya kibiblia kuhusu mafanikio inamaanisha ya kwamba unatakiwa ufanikiwe kwa kiwango ambacho kila hitaji ambalo la muhimu ulionalo Mungu aweze kukujibu. Ndio maana ya mafanikio. Na sio mpango wa Mungu wewe ulale njaa. Kuna watu wanasema unajua mimi ni Ayubu wa siku za leo, lakini hata Ayubu, sisi wanatheolojia tunajua Ayubu alipita mapito yake inakadiriwa miezi 9. Kwa hiyo kama wewe ni Ayubu, basi baada ya miezi 9 ukafanikiwa mara mbili katika jina la Yesu. Wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wengine wanasema kwamba mimi ni yule maskini Lazaro. Sawa, yule maskini Lazaro alikufa akaenda mbinguni. Kwa hiyo na wewe kama unataka uwe maskini kama Lazaro, basi ukae na mbwa wa kulambe alafu uende mbinguni, ufe uende mbinguni. Sio mpango wa Mungu ufe mapema. Sema la kataa hiyo mentality ya umaskini. Sema la kataa hiyo akili ya umaskini. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wengi hasa katika eneo letu hili. Hii ni kampeni yetu, kanisa la CRC Pentecostal. Tunatamani eneo hili lote kama ambavyo tuliomba wakati tunakuja miaka 5 iliyopita, miaka 6 iliyopita tulivyoombea hii barabara ikatokea, na miaka 5 iliyopita palipokuwa pamekauka na nuru inaendelea kuonekana sasa. Tunataka tuendelee na hiyo kampeni mpaka ifike mahali tusione tena watu wakiwa kwenye hali ya kukata tamaa na kujikuta vijana wetu wanaingia kwenye bangi na kucheza kamari wakifikiri kwamba kwa njia hiyo wataweza kujinafsua. Hiyo sio mpango wa Mungu. Sema la kataa katika jina la Yesu. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa dakika chache ambazo ziko mbele yetu, ninataka nizungumze na wewe mambo ambayo ninajua yatakusaidia sana. Haya mambo yatakusaidia sana kwa sababu ni mpango wa Mungu uweze kufanikiwa. Sema haleluya. Kwa nilikwambia ili ufanikiwe lazima uwe na tafsiri ya kibiblia kuhusiana na mafanikio. Mafanikio ni Mungu akuwezeshe uweze kukutana na kila hitaji katika maisha yako. Sema napokea katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine nilikwambia jana ya kwamba moja ya kitu kilimleta Yesu, Yesu alikuja, Biblia inatuambia kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 9 ya kwamba tunajua kwa neema ambavyo Kristo alifanyika kuwa maskini ili kupitia umaskini wake sisi tuwe matajiri. Mtu mmoja wakati niko chuo akasema, alikuwa anazungumzia utajiri wa kiroho. Nikamwambia hapana, nenda kaangalie vizuri, utaona ya kwamba ukiangalia pale kwanza Yesu hakuwa maskini wa roho.
Sema sawa sawa. Kama ungesema kwamba hiyo ilikuwa inamaanisha alikufa ili tuwe matajiri wa roho. Yesu hakuwa maskini wa roho. Biblia inasema alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Kwa hiyo kama alikuwa maskini wa roho, vipofu asingeona, viziwi wasingesikia, viwete wasingetembea, asingeweza kufufua. Sababu angekuwa maskini asingekuwa mwokozi. Lakini alikuwa tajiri wa kiroho. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Lakini Yesu alikuja, moja ya kitu kilimleta Yesu ni kutusaidia kupambana na roho ya umaskini. Na leo nitakusaidia kuweza kuelewa mambo haya. Na vijana mlioko hapa mnisikilize vizuri sana. Maana ninajua vijana tulionao katika nyakati hizi tulizonazo wanapenda mpira kuliko maarifa ya neno la Mungu. Halo? Kwa hiyo wanafikiri kwa kujua mpira wataweza kuwa kama Maradona, kama Messi. Wanafikiri kwa sababu wanajua mpira siku moja watakuwa matajiri kama Bakhresa. Ngoja nikwambie, moja ya kitu kinafanya umaskini uongezeke kwa vijana wetu ni kamari. Sema hiyo ni pointi. Hawezi kukubali kwa sababu mtu aliye na biashara ya kamari maana yake ni kwamba lazima apate yeye faida. Kwa hiyo nyie mkiwa kama 1000 mkachangia hizo mnazochangia, akiwapa watu wawili watatu miongoni mwenu, yeye hapati hasara kwa sababu ameshazoa hizo 800 na amewapa watu 100. Kwa hiyo mnajifariji. Lengo langu hapa sio kwa ajili ya kuja nataka ufunguke akili yako. Kwa sababu Biblia inasema nyumba hujazwa kwa hekima na kwa maarifa hujazwa vitu vya thamani. Hujengwa kwa hekima, Mithali 24 mstari wa 3. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa maarifa hujazwa vitu vya thamani. Unataka ufanikiwe kwenye maisha, lazima utafute maarifa. Ngeukie mwenzako, paza sauti, sema maarifa. Sema maarifa. Leo Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Maana yake ni nini? Kwamba ni watu wangu, they are my people. Ni watu wangu lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sikatai kwamba ni watu wangu. Ni kweli kabisa ni watu wangu, lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtu wa Mungu, wewe unayenisikiliza na wewe kijana unayenisikiliza, nina usongo leo na vijana. Vijana mpo, mnipungie mkono namna hii. Nataka nikwambie ya kwamba kila kijana amepewa fursa ya kufanikiwa. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Ezekiel, kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, anasema ninajua mawazo ninaokuwazia ni mawazo mema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Ni mpango wa Mungu ya kwamba ufanikiwe. Ninajua mawazo ninaokuwazia ni mawazo mema kukupa tumaini katika siku zako za mwisho. Kwa hiyo wewe kama kijana lazima ujue ya kwamba Mungu ana mawazo mazuri kukuhusu. Leo tuna watu wengi ambao ni vijana, unakuta analala na anaamka saa 4, saa 5. Halafu anatazamia kwamba kutakuwa na muujiza wa mafanikio kwenye kamari. Kijana unaamka saa 4, saa 5, saa 3. Halafu baada ya hapa kuja kupiga mswaki saa 6. Halafu baadaye unajidanganya, unapiga nani, unaoga kidogo, halafu ndio unakuja unajinyongea, unakuja hapa kijiweni. Halafu unaanza kupiga story. Ikifika jioni unategemea kwenda kula. Unasema hakuna kazi. Oh, hujaelewa, nisikilize vizuri. Huo ni mpango wa shetani na lazima uvunjike Jumapili katika jina la Yesu. Baada ya Jumapili hii tunatamani kuona kijana anainuka na anaenda kufanya kazi yoyote. Hata mimi kuna wakati nilipita mapito, lakini sikukubali kukaa nyumbani. Waswahili wanasema mtembea bure sio kama mkaa bure. Sema point. Nachotaka kuambia, hakuna kitu kibaya kama kukata tamaa.
Unakata tamaa mpaka unatumia njia zingine ukifikiri kwamba zitakufanikisha. Kama unaitamani kuona mafanikio, tutakuombea, na baada ya hapo ingia kazini. Ingia kazini. Oh, haleluya. Najua vijana wengi watakuwa wamekaa kimya hapo kwa sababu wao wanategemea tu kwamba ni naambia pokea magari, pokea na ngoja nikwambie nimekuletea maarifa. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwanzia anakuambia baada ya wiki hii tunategemea wewe ambao ulikuwa kwenye kiwango cha chini, Mungu anaenda kukuinua katika jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa unaenda kuinuka tena katika jina la Yesu. Wewe ambao ulikuwa hauna mwelekeo wa aina yoyote, ninaona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wale washindwa wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Nasema haleluya. Kuna wangapi wananisikiliza hapa angenisaidia kumpigia Bwana Yesu makofi na vigelegele? Sasa leo ninazungumza habari ya lango la uchumi. Labda kesho tutapata nafasi ya kuletea. Mimi ni mwandishi wa vitabu, Pastor Jesse wa kanisa la CRC ni mwandishi wa vitabu zaidi ya 20. Tumeandika mimi na mke wangu zaidi ya vitabu 20. Tuna vitabu nafikiri karibia 24 hivi. Na vitabu hivi vimekuwa msaada kwa maelfu. Na moja ya kitabu tulichoandika kinaitwa Lango la Uchumi. Paza sauti yako, sema lango la uchumi. Sema lango la uchumi. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa nataka nianze na kukufundisha juu ya lango la uchumi. Kwa kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 11 anasema, na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Anasema ili kwamba watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Nachotaka uone hapo, malango yetu katika ulimwengu wa roho kuna malango. Hilo ndio jambo la kwanza unatakiwa kulielewa kutoka kwenye Isaya 60:11. Ya kwamba katika ulimwengu sisi tunaishi kwa jinsi ya mwili, lakini tunatawaliwa na ufalme usioonekana. Kule katika ulimwengu usioonekana kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa giza unatawaliwa na ufalme wa Mungu. Sema hiyo ni point. Sasa kama wewe hujui kwamba kuna tawala za giza katika ulimwengu wa roho zinazotawala, kitu kinachotokea ni kwamba utaendelea kuishi na kusota. Maisha yako yatakuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu hauelewi ni nini kinachoendelea katika ulimwengu wa roho kukuhusu. Na ndio maana Mungu amenileta jioni ya leo kuzungumza na wewe katika mafundisho haya. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninachotaka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna malango, na haya malango yanatawala. Na haya malango, kama lango lako linatawaliwa na mapepo, uwe na uhakika hautawahi kupata hatua yoyote kwenye maisha. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ezekiel 28, ukasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, utaona ya kwamba Mungu anasema, ewe mwanadamu, muombolezee mkuu wa Tiro. Mkuu wa Tiro, kulikuwa na mji unaitwa Tiro. Anasema muombolezee mkuu wa Tiro ambaye ni mwanadamu, kwa sababu huyo mkuu wa Tiro alikuwa ameinuka kiburi. Ukisoma hiyo Ezekiel 28, alikuwa ameinuka kiburi. Alikuwa amejifanya kwamba yeye ni Mungu. Mungu akamwambia nabii Ezekiel, waombolezee huyo mkuu wa Tiro. Lakini ukienda mstari wa 14 utaona kuna mwingine anaitwa mfalme wa Tiro. Mstari wa 11 na kuendelea mpaka 14. Utaona huyo anaitwa mfalme wa Tiro, naye anaambiwa aombolezewe. Mstari wa 14 anasema huyo ambaye anaitwa mfalme wa Tiro anaitwa Kerubi. Kwa hiyo utaona ya kwamba wakati yule mkuu wa Tiro anayetawala Eneo la kijiografia la Tiro alikuwa anaitwa ni mwanadamu, lakini yule mfalme wa Tiro alikuwa ni kerubi, manake ni malaika wa giza. Na wale wasomaji wa Biblia wanajua Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 11 na kuendelea inazungumza habari za shetani alivyokuwa anaishi mbinguni, na baadaye Mungu akamtupa huku, akamtupa kwa sababu alikuwa anataka kujifanya yeye ni Mungu. Sasa nataka uone kitu hapa kitakusaidia. Ule mji wa Tiro ambao leo tungeweza kusema ni Mbezi Juu. Huo mji wa Tiro ulikuwa unatawaliwa na watawala wawili. Mtawala wa kwanza alikuwa mwanadamu. Mtawala wa pili alikuwa ni shetani. Ninachotaka ujue, katika kila eneo la utawala kuna watawala wa jinsi ya kibinadamu tunawajua, pengine wa chama hicho unachokijua. Lakini kitu unachopaswa kujua, wakati huyu mtawala anatawala kwa jinsi ya kimwili, katika ulimwengu wa roho kuna anayetawala kwa jinsi ya roho. Oh, kuna watu wanaelewa. Kama unanisikiliza nipungie mkono namna hii. Nipungie mkono namna hii. Sasa kitu ambacho watu hawaelewi, nisikilize vizuri. Yule mtawala wa ambaye anatawala katika ulimwengu wa roho kwenye ule mji wa Tiro alikuwa na mtawala huyu mwanadamu aliyekuwa mkuu wa Tiro, kiasi kwamba yule mkuu wa kibinadamu wa Tiro akaingiwa na kiburi cha kufika pahala pa kufikiri yeye ni Mungu. Hiyo kiburi ilitoka wapi? Ilitoka kwa yule pepo ambaye ni malaika wa giza aliyekuwa anatawala Tiro. Halo. Nasema halo. Sasa ukienda kwenye Ezekiel 27 tunaona Tiro ilikuwa ni mji kama wa Dar es Salaam, mji ambao ulikuwa umepata maendeleo. Watu wengi walikuwa wanaenda Tiro kufanya biashara. Nilimuuliza mfanyabiashara mmoja leo, alitoka nje ya nchi, alikuja kwa ajili ya maombi. Nikamuuliza, sasa kama yule wafanyabiashara walikuwa wanaenda Tiro, kwa ukisoma Ezekiel 28, mimi 27, utaona wafanyabiashara pia na watu wengi walikuwa wanaenda Tiro. Nikamuuliza, kama wewe unaenda Tiro na unamtegemea Mungu, ukafika Tiro, je, mkuu wa Tiro sio yule wa kibinadamu, yule wa pepo atakuachia hivi hivi? Je, atakuruhusu ufanye biashara hivi hivi? Hello? Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Sasa nikamwambia katika ulimwengu wa roho lazima kutakuwa na vita. Sababu utatamani wewe ufanye biashara pale Tiro au hapa Mbezi Juu, lakini kama hauna nguvu ya kumzidi yule pepo anayetawala, anayejaribu kukuzuia, huwe na uhakika maisha yako hayawezi kupiga hatua aina yoyote kwenye maisha. Oh, hallelujah. Na kuanzia leo ninataka nitangaze, yule pepo lazima akuachie katika jina la Yesu. Inasema lazima akuachie katika jina la Yesu. Inasema lazima akuachie katika jina la Yesu. Nasema lazima akuachie katika jina la Yesu. Na ndio maana unajua Biblia inasema hiyo Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Haleluya. Siku ambapo nilikutana na upako ukazidi lile pepo lililokuwa limenikandamiza kiasi kwamba siwezi fanya, ninalala njaa, suruali yangu ni moja, mashati yangu ni mawili, nikauka nikuvae, maisha ni magumu, yani ninalala njaa wakati wote. Katika mazingira hayo nikaendelea kuingia kwenye maombi. Na siku moja ni Mungu akajidhihirisha. Na mimi nataka nikwambie, kesho tutaomba. Lazima Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ile roho ya umasikini ninaona ikivunjika katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe dalili zinazokuonyesha wewe yani yule mkuu wa Tiro au mapepo yamekuzidi nguvu. Mapepo ya umaskini. Jambo la kwanza utaona ni kwamba unakuwa ni mtu wa kukata tamaa. Unajua kwa nini unakata tamaa? Kwenye kitabu cha Mithali 13:12 anasema, Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unaugua. Kwa hiyo moja ya kitu kinachofanya au kitakachokugundusha au kukujulisha kwamba wewe unapambana na mkuu wa Tiro, wa hapa Mbezi Juu, wa pale unapokaa, wa pale kwenye mtaa wako, ni ile hali ya kukata tamaa kwenye moyo wako. Ukiwa unakata tamaa, ujue tayari unapambana na nguvu za giza. Na unajua kwa nini unapambana nazo? Amini, kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu kuna kitu umetarajia na kimekawia kuja, moyo wako unaugua. Biblia inasema kwenye hiyo Mithali 13:12, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unaugua. Sema haleluya. Na ndio maana mtu ambaye akikaa mahali akakuta Mungu amemfanikisha, moyo wake unachangamka. Uongo au sio? Ni uongo au ni kweli? Haleluya. Ninataka nikuambie wewe unayenisikiliza hapa, kama moyo wako umeinama, umekata tamaa, unisikiliza vizuri. Mungu amenituma kwa ajili yako. Huna haja ya kukata tamaa. Haleluya. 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 Na jambo lingine la pili, dalili nyingine inaonyesha kwamba unapambana na mkuu wa Tiro ni maamuzi mabaya. Kila ukifanya maamuzi unaangukia hasara, unaangukia pua. Kila ukifanya maamuzi unaangukia pua. Ukishaona kila maamuzi unayoyafanya hayakuletei mafanikio, uwe na uhakika ya kwamba unachopambana nacho ni mkuu wa Tiro. Kwa nini akuruhusu ufanye maamuzi ya maana? Hello? Kwa kitabu cha Mithali 27 mstari wa 7 anasema, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kilicho kichungu ni kitamu. Nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Mithali 27 mstari wa 7. Nataka nikueleze vizuri utaelewa hapa. Inamaanisha nini? Ya kwamba wakati unapokuwa kwenye mahitaji na njaa, kuna njaa nyingi. Kuna njaa ya kazi, kuna njaa ya kuolewa, kuna njaa ya kuoa, kuna njaa ya kupona, kuna njaa. Unajua ukiwa na njaa, kama wewe ni mfanyabiashara, una njaa ya kufanikiwa. Hiyo ni njaa yako. Sasa anasema ukiwa na njaa, hata kila kitu kichungu kinakuwa kitamu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo sasa, kwa nini kinakuwa kitamu? Kwa sababu maamuzi yako yanakuwa yameingiliwa. Ghafla unajikuta badala ya kufanya maamuzi kulingana na maarifa ya kimungu, unaanza kufanya maamuzi kinyume cha makusudi ya Mungu. Unaanza kujifariji, jisaidie. Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia. Tafuta kwenye Biblia yako utaiona hilo neno. Hakunaga kitu cha jisaidie nami nitakusaidia. Mgeukie mwenzako mwambie tumedanganywa sana. Mwambie tumedanganywa sana. Mwambie nakataa kuanzia leo sitadanganywa tena. Sema nakataa kudanganywa katika jina la Yesu. Sema nakataa kudanganywa katika jina la Yesu. Watu wamedanganywa kwamba eti Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Hakunaga kitu kama hicho. Biblia inasema asiyependa kufanya kazi na asile. Hiyo utaikuta kwenye Biblia. Kwamba unapata kazi lakini hufanyi, hiyo upaswi kula. Sio kwamba hauna kazi. Kazi zipo na hutaki kwenda kufanya, wewe upaswi kula. Kwa sababu wewe huna tofauti na mtu ambaye ni mzigo au mtu ambaye ameshafariki. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Mungu amenituma kukuambia ya kwamba wakati unapokuwa kwenye mahitaji, unapokuwa kwenye njaa, wakati unapokuwa una uhitaji wa hali ya juu, huwe mwangalifu na maamuzi yako. Huwe na mwangalifu sana. Leo tuna watu wamejikuta wameenda kwa waganga kienyeji, wameenda Freemason, wameenda kutafuta irizi. Kwa nini? Kwa sababu rafiki yake alimwambia, wewe unatafuta kazi, wewe unatafuta kubeba watu wengi labda na pikipiki, ili wewe uweze kubeba kama fulani, ngoja nikupeleke hapa.
Oh, na nimekuja kukuambia hirizi haiwezi kupeleka mahali popote. Na ndio maana nimekuletea kiboko wa kila kitu, anaitwa Yesu Kristo. Akiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Ungempigia Bwana Yesu, sema napokea. Haleluya. Kwa hiyo maamuzi, kwa nini ufanikiwi? Kwa sababu unayafanya kwa pressure. Yaani ni kwa sababu unaona hey, hali imechelewa, itakuwaje? Kwa hiyo unayafanya kwa pressure. Yani kama vile kuna mahitaji ya hali ya juu, sasa ufanyeje? Kwa hiyo unasema ngoja nichukue huyu au nifanye hivi. Ngoja nikueleze. Hiyo ni dalili mkuu wa anga ya Tiro anakutawala. Sasa kama angekuwa akutawali, usingekuwa na njaa. Kwa sababu ya ile tu kuwa na njaa kiasi kwamba mpaka umefika mahali hujui cha kufanya, unaamua hata kufanya yale ambayo ni kinyume na unachoamini. Hujue tayari mkuu wa Tiro anataka kukudaka. Mama mmoja niliwahi kusikia habari hii miaka mingi iliyopita kule Kigoma. Alikuwa anauza samaki. Na huyu mama akawa anauza samaki, anauza, lakini wenzako anauza zaidi. Kwa hiyo wale akafika mara akauliza, jamani wenzangu na mimi, jamani eti ni nani, mbona nyie mnauza zaidi samaki, mimi mbona siuzi? Wakaambia ngoja tutakuja kukupa siri. Si njaa, alikuwa na njaa ya kutaka kuuza samaki zaidi. Basi mmoja wao akampeleka akamwambia, unajua sisi tunapataga nguvu. Akampeleka mpaka Ziwa Tanganyika, akamwambia nunua mayai. Akamfundisha sijui kusema maneno gani. Alipotupa mayai akajikuta yuko kuzimu. Sasa alipoenda kule kuzimu, aliyekuja kuleta taarifa ni yule ambaye alienda naye. Kwa sababu aliporudi akaokoka. Sababu alipofika kule shetani akafurahi sana, akasema umekuja. Angalia haya mapepo ambao ulikuwa ukisema kwa jina la Yesu yanavunjika miguu. Angalia haya, akamwonyesha yale nguvu mapepo na majini ambayo yameharibiwa kwa sababu yeye alikuwa muombaji. Akawa ametekwa. Yule mama aliporudi akaja kuokoka. Yule akabaki kule kuzimu. Hizi ninachotaka kuambia ni nini? Kitu gani kilimfikisha kwenye maamuzi hayo? Ni kwa sababu ya njaa. Na ndio maana Mungu ametutuma kukuombea ili badala ya njaa kukutawala uwe na utele katika jina la Yesu. Na Mungu wangu atawajazeni kila kitu mnachokihitaji. Na Mungu wangu atawajazeni na kila kitu mnachokihitaji. Na Mungu wangu atawajazeni kila kitu mnachokihitaji. Haleluya. Haleluya. Lango likitawaliwa, maamuzi yako yanakuwa mabaya. Angalia wewe ulifanya maamuzi ya kuacha kazi. Angalia wewe ulifanya maamuzi ya kugombana na bosi wako. Ndio maana leo hujapata pikipiki. Ndio maana leo hujapata chombo, maana uligombana na bosi wako. Sababu wewe ulifikiri ni wewe ni bosi. Maamuzi mabaya. Mwambie mwenzako maamuzi mabaya. Sio kosa lako, ni mkuu wa Tiro anakuonea. Halo? Mungu amekupa nafasi usimamie hilo duka. Tayari umeshajifanya kama bosi. Halo? Ninazungumza na wewe ulioko hapo dukani. Tayari umeshajifanya kama bosi. Kwa hiyo wakati unauza vya bosi na vingine unatoa mfukoni unauza vya kwako. Hayo ni maamuzi ya njaa. Mkuu wa Tiro anakufundisha shortcut. Leo hii upone katika jina la Yesu. Inasema upone katika jina la Yesu. Jambo lingine ni kutokutimia kwa ndoto. Unazo ndoto lakini na malengo hayatimii. Kila siku wewe hamna kitu kinachotimia kwenye maisha yako. Yaani wewe unakuwaga na ndoto tu. Nikutana na mzee mmoja akaniambia ana mipango, kila akipanga mipango yake inaishia hapo. Akipanga mipango inaishia hapo. Yaani ana mipango ya hela nyingi lakini hakuna kitu kinachotimia. Kwa nini? Unajua kuna shetani anaitwa shetani wa kuchelewesha. Kazi yake ni hii, anakupa badala ya kwenda kwa mwendo kasi, anakupa mwendo kidogo, anakuwa kama anauma na kupuliza. Yaani unaenda kidogo unaona kama kuna ndoto unaenda kupata, halafu inachelewa, anakuambia njoo kesho, njoo kesho, njoo. Kwa hiyo unaendelea unaishi na matumaini ya kwamba acha tu niishi na matumaini, siku moja nitaenda kupata hicho. Matumaini, matumaini, mwisho miaka 20 Hujawahi kupata unachokitafuta. Roho ya Tiro inakuonea. Leo roho ya Tiro inakuonea, inakuchelewesha. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema kulikuwa na njia fupi. Amini, walikuwa wanatakiwa kutumia siku 11 kufika Kadesh Barnea, lakini walitumia miaka 40 na miezi 11. Nini kilichokuwa kimetokea? Wana wa Israeli walitumia, baada ya kutumia kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, ni mahali pafupi sana, hata sisi tuliotembelea maeneo hayo. Lakini walitumia miaka 40. Kwa nini? Roho ya kuchelewesha inaingia kazini. Ndoto haitimii. Mpaka wale wote walifia huko jangwani. Leo hii wewe umetembea ukitamani kupokea hicho unachokipokea, miaka inaenda, miaka inarudi. Lazima ufike mahali upambane na hilo lipepo katika jina la Yesu. Wasema lazima lishindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Jambo lingine ni kusahauliwa. Dalili nyingine ya kuonyesha unapambana na pepo wa Tiro kwenye malango yako ni kusahauliwa. Yusufu aliwahi kukutana na hii kitu. Maandiko yanatuambia akafika mahali akaingia gerezani, akawatabiria wale wafanyakazi wa mfalme. Mmoja alikuwa mnyweshaji, mmoja alikuwa si mwokaji. Na hawa wote alipowatabiria, mmoja akaambiwa, Yusufu akamwambia wewe utaenda kuuawa. Na yule mwingine akamwambia wewe utarudi, wewe unayenywesha, wewe utarudi kwa mfalme, amini kwa Herode, yani kwa Farao, utarudi. Na Biblia inatuambia alipoambiwa hivyo nini kilitokea? Yule jamaa ni kweli ule unabii ukatimia, akarudi kwa Farao, akamsahau Yusufu. Akamsahau kabisa. Utaiona hiyo kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 12. Yule bali Biblia inatuambia lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka, mstari wa 23. Mwanzo 40:23. Biblia inatuambia huyo mnyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Unaweza soma pale kwenye notes board yetu inaonyesha scripture pale. Ndio mambo ya kisasa yalivyo. Haleluya. Pigie Bwana Yesu, watu wa IT wanatusaidia hapa. Unaona hapo? Lakini huyo mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Unajua kuna namna fulani unasaulika. Ukiwa unapambana na uchumi ukiwa mbaya, mkuu wa Tiro anatawala lango lako, kinachotokea unasaulika. Mimi na wewe bila watu kusimama upande wetu hatuwezi kufika popote. Kila mtu duniani hajakamilika kipeke yake. Tunahitajiana. Kuna mwingine kama wewe uko hapo, ni kweli labda una fedha ya kufungua duka, lakini kuna mwingine anatamani umwajiri akuuzie duka. Lakini kuna mwingine anatamani akuletee bidhaa. Kuna mwingine anatamani akakufuatie bidhaa. Kuna mwingine anatamani akupe na umeme. Tunategemeana, ndivyo Mungu alivyotuumba. Sasa nisikilize vizuri. Ikiwa unapambana na roho huyo wa Tiro, kinachotokea ni kwamba maisha yako yanakuwa wale watu wote ambao Mungu anataka kuwatumia wakubebe kwenye mabega hawaonekani. Yaani unakuta wewe ni kweli una mjomba wako yuko TRA, ni kweli sijui kuna shangazi yako yuko ATCL, kuna mwingine sijui yuko, lakini hakuna anayekukumbuka. Ukiwapigia simu hawapokei, wamekusahau. Wengine uliwasaidia, pengine wewe ndio uliwafundisha kuendesha pikipiki, sasa hivi hauna hata pikipiki. Wao wana nguvu ya kukupa lakini hawakupi, wamekusahau. Oh, laiti ungelijua kesho ungekuja hapa tukakuombea katika jina la Yesu. Hiyo nuksi lazima ikuache katika jina la Yesu. Inasema hiyo nuksi lazima ikuache katika jina la Yesu. Ninatangaza kwamba hutasahauliwa tena katika jina la Yesu. Maana ilifika mahali Yusufu akakumbukwa. Na nakuombea Mungu akakukumbuke katika jina la Yesu. Akakusaidie kurudi katika nafasi yako katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Dalili nyingine ni kunyimwa haki yako.
Kwenye Luka 18 tunaona yule mwanamke, Biblia inasema akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Kwenye Luka 18 mstari wa kwanza akawaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala asikate tamaa. Luka 18 mstari wa kwanza. Lakini akawaambia palikuwa, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na kadhi dhalimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Pandisha. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane alikuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki yangu na adui wangu. Anaenda kwa nani? Kwa kadhi dhalimu. Tumeona ule mstari wa pili. Pandisha. Anasema naye kwa muda alikataa, alafu akasema yule kadhi dhalimu moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa huyu mjane ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Haleluya. Na Biblia inasema akaondoka akampatia haki yake. Ninachotaka ujue hapo ni kitu gani? Kuna wakati ni shetani tu, huyu anaitwa Tiro, anazuia haki yako. Ni haki yako lakini uipate. Ni haki yako kusafiri lakini usafiri. Ni haki yako kupandishwa cheo lakini upandishwi. Ni haki yako kulipa mshahara lakini sasa hivi kuna madeni unamdai huyo bosi wako, ni madeni karibia ya mwaka mzima. Ni haki yako lakini inacheleweshwa na nani? Na kazi dhalimu. Na moja ya kazi dhalimu mkubwa ni shetani. Lakini lazima avunjike katika jina la Yesu. Inasema lazima avunjike katika jina la Yesu. Ninachotaka kukuambia ni nini? Baada ya kukuambia mambo hayo mambo sita, dalili za kutawaliwa na Tiro, nataka nikwambie moja ya kitu kitakusaidia. Na leo baada ya muda mchache nani mwinjilisti wa kimataifa atakwenda kuhubiri hapa. Kesho nitaendelea ni ufanyeje sasa utoke hapo, halafu ndio nikuombee. Haleluya. Nasema haleluya. Moja ya kitu kinasababisha ili yani mkuu wa Tiro anapata nguvu kwenye maisha yako ni dhambi. Zile dhambi zisizotubiwa. Labda kesho, labda kama tutapata muda tutaweza kuongelea hiyo. Lakini jambo lingine linalosababisha ni yale maamuzi uliyofanya mabaya kama tulivyoona. Kwa sababu kila maamuzi unayoyafanya, sikiliza vizuri, maamuzi yoyote unayoyafanya ni mbegu unayoipanda kwenye maisha. Kwa hiyo kile unaishi leo ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya jana. Kile utakachoishi kesho kutwa ni yale maamuzi utakayofanya kesho. Yale maamuzi uliyofanya kukimbia shule ndio hayo ambayo yamekufanya leo kuishi hivi. Ulikimbia kazi, ndio maana maisha yako hivyo. Kwa hiyo maamuzi, shetani akitaka kutawala, anatawala na maamuzi yako. Hii imesababisha watu wengi mkuu wa Tiro ametawala maisha yao. Lakini jambo lingine ni ukiri mbaya. Kuna watu wengine tu akipata, yani anaharibu ndoto yake kwa kinywa chake. Mithali 6:2 anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mithali 6:2, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. You see, maneno yanaweza kuumba kitu kwenye maisha yako. Wewe ukiamka asubuhi unasema nimepigika. Ukiamka tena kesho kutwa unasema mimi ni mgonjwa. Ukiamka unasema mambo ni tight. Ukiamka unasema hali ni ngumu. Hayo maneno unayojikiria utayaishi. Na ndio Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, Mithali 6:2. Na anasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Hii imechangia mkuu wa Tiro kupata nafasi kwenye maisha yako. Jambo lingine ambalo linasababisha ni laana. Laana. Laana Biblia inasema kwenye Mithali 3, angalia Mithali 3 mstari wa 20 na kuendelea. Mithali 3:20 utaona ya kwamba Biblia inasema mstari Mithali 3:33, sorry. Mithali 3:33 utaona Biblia inasema laana. Anasema laana ya Bwana i katika nyumba ya waovu, bali uibariki maskani ya mwenye haki. Oh, haleluya. Kwa hiyo utaona ya kwamba ukiwa umebeba laana kwenye maisha yako, uwe ujue kwamba kitakachotokea Hauwezi kufanikiwa. Na jambo la mwisho linalosababisha ni lango kufungwa. Lango, na shetani ndio anayekaa pale kwenye lango. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, Isaya 60:11. Lakini lango lako likifungwa, hilo lango, malango hayafunguki. Na ndio maana leo umesota katika mazingira haya. Lakini nikwambie siku ya leo, ukiweza kuelewa hiki, kesho ukaja tutakuwa tunamalizia unafanyaje. Na baada ya hapo maisha yako ninaona yanaenda ya kurutubika katika jina la Yesu. Ninaona maisha yako yakiendelea kupandishwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Na siku ya kesho tutakuwa na sadaka maalum. Utachukua sadaka utapata sadaka maalum. Yaani utatakiwa kuja na sadaka maalum. Njoo na sadaka maalum, maana Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na 11. Utaona hapo Biblia inasema ya kwamba nijaribuni kwa njia, anasema nijaribuni kwa njia hii ili muone kama sitafungua madirisha mbinguni hata kuwamwagia baraka. Malaki mlango wa 3 mstari wa 10 na 11. Anasema nijaribuni kwa njia hii, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitafungulia madirisha ya mbinguni. Neno madirisha manake malango ya mbinguni. Anasema nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Haleluya. Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Pandisha mstari wa 11. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu. You see, Mungu ameturuhusu tutumie sadaka kwenda mbele zake. Tunapotumia sadaka, kumbuka sio kwamba tunamuonga Mungu, lakini Mungu ameweka utaratibu wa ibada yake. Na kesho kwa sababu tunavunja roho ya umaskini, njoo na sadaka yako nzuri. Sikwambii kiwango, lakini njoo na sadaka yako nzuri kwenye bahasha. Nitawaombea watu ambao wana sadaka kwenye bahasha. Hello? Unataka kwenda umbali gani? Tumeona hiyo. Tumeona sisi, tumeona Mungu akifanya mambo makubwa. Wakati nahamia huku, tulikuwa tunaendesha gari, nilikuwa naendesha gari ya Karina TI. Ilikuwa wale marafiki zangu wanajua nilikuwa naendesha gari na TI ya Zambarau. Ndio nilikuwa nimehamia huko. Lakini Mungu ni wa ajabu. Siku moja Mungu akatuambia, wakati tukiwa nakaa, hilo kanisa lilikuwa ni kanisa la bati. Na nyie wote hapa mlikuwa mnajua, ukitaka kupeleka mtu apige sema kunyele kanisa kabati. Haka kanisa kajipya kabati. Nikamwambia sawa, hilo neno litabadilika siku moja. Na leo limebadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini wakati tukiwa kwenye kanisa la bati, nikaona watu wanaendelea kujaa. Nikamwambia Mungu nifanye nini? Mungu akaniambia fundisha watu wako, hawa watu waweze kunitolea nami nitawabariki. Nami nikawafundisha. Halafu nikamwambia kila mmoja akaombe. Na sisi tukaenda kuomba na mke wangu. Mungu akaniambia leteni hiyo gari. Alianza kusema na mimi. Aliposema na mimi nikasema gari. Akasema na mimi siku ya pili nikasema gari, nafikiri sijui kama hiyo sauti ya Mungu hiyo, nafikiri ni sauti ya shetani. Akaniambia tena mara ya tatu nikasema hiyo sijui kama ni sauti ya Mungu. Nilipoona mara nne nikamwambia nikasema Mungu kama umesema na mimi kaseme pia na mke wangu. Na unajua nilipoenda kufika kwa mke wangu nikamwambia, we tumeomba, Mungu amesema tutoe nini? Akasema Mungu ameniambia tutoe gari. Tukasimama na familia, tukaitoa gari yetu Karina. Haleluya. Siku 10, nakumbuka siku 10 baada ya pale, rafiki zangu kutoka nje ya nchi wakanitumia dola za kueleweka. Nikaweza kununua haria ile nyingine mlikuwa mnaijua, haria nyeupe. Oh! Ninataka nikwambie hakuna siri kubwa ya kuondokana kwenye umasikini kama kumtolea Mungu. Haleluya. Unataka kwenda umbali gani? Mungu anaweza kukubariki.
Maisha yako yanaweza badilika. Na baadaye ile aria nyeupe Mungu akasemesha tena akasema itoeni, muiuze nusu mweke kanisani, nyingine ndio mnunue. Ndio katoa tena tukaiuza ile aria nyeupe. Tulipouza Mungu akatupa aria nyingine nyeusi, ndio hiyo umeipaki pale. Nataka mpige makofi kwa Bwana Yesu. Maana hii sio sisi bali ni Jehova anayeangalia neno lake. Anasema atamkemea alaye. Yuko anaitwa yule anaitwa nani? Mkuu wa Tiro. Anapoingia kwenye maisha yako huwezi kumshinda isipokuwa kwa maombi changanya na sadaka. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wamenielewa ninachozungumza? Kesho tutafanya maombi mazito. Na moja kitu tutafanya ni kwenye hili lango. Kama unaweza kuja uje na chupa yako ya maji. Iwe ni ndogo au ni kubwa, njoo na chupa yako ya maji tutaiombea. Ili wewe ambaye huwezi fika hapo kwenye maombi utakuwa umeshika hiyo chupa, tutaiombea afu umwage kwenye hilo duka lako. Uone jinsi ambavyo Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini pia tutaombea hili lango. Kama kuna madhabahu zozote ziliwekwa hapa mwanzo hii barabara yetu, hiyo madhabahu kuanzia sasa ikawake moto katika jina la Yesu. Hizo madhabahu ziwake za giza na za kipepo za mkuu wa Tiro ziwake moto katika jina la Yesu. Kwa hiyo kesho pia ukija na hayo maji tutayamwaga huku kama alama ya damu ya Yesu. Na mimi nataka nikwambie hili eneo litabadilika katika jina la Yesu. Wangapi wana imani hiyo? Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nasema wangapi wamebarikiwa pia na neno hilo? Amen. Naomba usimame pale. Tutakwenda kumwimbia Mungu, na kabla ya hapo na mimi na baada ya hapo tutakwenda kumleta mtumishi wa Mungu ili apige injili sasa baada ya haya mafundisho. Lakini nasema wangapi wamebarikiwa na neno la Mungu? Inasema wangapi wamebarikiwa na neno la Jehova? Wangapi wamebarikiwa na neno la Jehova? Amen. Hallelujah. Nyanyua mikono yako tumwabudu Bwana tena kabla ya kusikiliza neno la Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya namna ambayo umenitumia tena kuleta mafundisho. Ni mara yangu ambayo Bwana umetupa kwa mara ya kwanza, umewapa wapendwa hawa fursa ya kuweza Baba kuleta neno la mafundisho katika uwanja wa wazi. Kwa hiyo tunakushukuru kwa sababu umewapa fursa ya kipekee. Tunaamini ya kwamba miongoni mwa hao wanaotusikiliza watainuka na hawatawahi kusahau huu mkutano. Na Baba, watakuwa mwanzo mkubwa wa kuweza Bwana kufadhili injili na kupeleka injili katika jina la Yesu.
Jesus, hallelujah.
Kwa hiyo Baba, tunakusihi wakati huu tunapoendelea kuwa hapa, mbariki kila mmoja, neema yako iendelee kumfunika kila mmoja aliyoko hapa. Tunabariki na viongozi, tunabariki pia na vijana wote. Baba, tunachotamani ni kuona Mungu vijana wetu, vijana wote Baba wanaoishi maeneo ya Mbezi Juu au kutembelea Bwana, ukawainue Bwana na kufanyika baraka katika nchi yetu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Na hata wakati huu Bwana, muda mfupi ujao, Baba, mtumishi wako Nesta Sanga anaenda Bwana kuleta neno lako. E Bwana, ninaomba mtumie kiinjilisti. Acha neema yako itembee kwa kila mmoja atakwenda kusikiliza injili hii. Lakini pia Bwana, na pale mwishoni tunapoenda kufanya maombi kwa ajili ya wale watu mbalimbali ambao Bwana umewaponya, acha neema yako ikawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen, amen, amen. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Kama kuna wale ambao tuliwaombea na wakawa wamepona, tungependa kusikia shuhuda.
Alfa Omega.
Kumbuka, Mungu akikuponya lengo lake ni kukusaidia, lakini sio tu kukusaidia wewe, lakini Mungu anakupa ushuhuda ili uwashirikishe na watu wengine wapate nafasi ya kumtukuza Mungu pamoja na wewe. Na ndio maana Mungu akikutendea muujiza usikae kimya. Pengine tumekuombea na tumeombea biashara yako, tumeombea toka tumekuja juzi hapa, na unaona kabisa kuna baraka za kimungu. Unaweza pata nafasi ukaja tukaweza kupata nafasi ya kuweza kusikiliza huo ushuhuda, na Mungu atajitolea utukufu katika jina la Yesu. Kumbuka Mungu amekutendea hicho anachokutendea ili uweze kuwatia moyo na watu wengine ambao hawako, yani wale wengine wanaopitia kama wewe.
Pengine kuna jambo ambalo Mungu amekutendea, Mungu anataka utoe ushuhuda ili kupitia huo ushuhuda na watu wengine waweze kusaidika katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikuombe, kama tulikuombea na Mungu akakutendea muujiza, hiyo ulikuwa ni mgonjwa, ulikuwa karibu au ulikuwa mbali, na Mungu amekuponya, amekufungua, karibu hapa. Nitakuwa hapa nyuma wakati mhubiri anahubiri, alafu tutasikia huo ushuhuda kabla hatujafanya maombezi. Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu, twakuinua, twakutukuza, twakubariki, twakuabudu, twakuinua Bwana, twakutukuza, kutukuza, twakubariki. Oh, imba wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana.
Bwana,
Bwana wa mabwana,
Alfa Omega,
Alfa na Omega, umetukuka.
umetukuka. Ima wewe wafalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka.
Alfa Omega, wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana,
Haleluya. Hey.
hakuna kama wewe.
kama wewe.
Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Yes, hallelujah.
Ametukuka huyu Yesu, haleluya.
Amen.
Ametukuka huyu Yesu, haleluya. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya baba. Baba alisimama kwa ajili ya kufundisha mambo ya kwamba kumiliki lango la uchumi, haleluya. Lakini mimi jioni ya leo Yesu amenituma nije nizungumze kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu, haleluya. Matendo makuu ya Mungu, haleluya. Matendo makuu ya Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, wakati akihubiri Injili, siku moja alikuwa akielekea Yeriko, alikuwa akielekea Samaria. Na wakati akielekea Samaria, Yesu Kristo, neno linasema ya kwamba alipita katika mji mmoja uliokuwa ukiitwa Yeriko. Hebu sema Yeriko. Yeriko. Alipita sehemu moja, kwa mfano siku ya leo tunasema alipita sehemu moja inaitwa Kwa Sanya. Hebu sema Kwa Sanya. Sema Kwa Sanya. Haleluya. Wakati Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake akielekea Samaria, alipita katika mji huu wa Yeriko.
Na katika ule mji wa Yeriko, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja tajiri aliyeitwa Zakayo. Hebu sema Zakayo. Zakayo alikuwa ni mmoja kati ya watoza ushuru. Biblia inasema Zakayo alikuwa ni mtu tajiri. Zakayo alikuwa ni mtu mwenye fedha. Zakayo hakuwa mtu masikini. Zakayo alikuwa anakamata pesa kila itwapo leo. Haleluya! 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 Lakini neno la Bwana linaniambia ya kwamba Zakayo pamoja na utajiri aliokuwa nao, siku ile aliposikia, maana katika ule mji wa Yeriko, Yeriko ilitaharuki kwamba Yesu Kristo anapita katikati ya ule mji. Haleluya! Minong'ono ilikuwa ikinong'ona, watu walikuwa wakiongea kwa sababu ya matendo makuu aliyokuwa akiyatenda Yesu Kristo. Yesu Kristo alitenda matendo makuu alipokuwa duniani. Alipokuwa akipita mahali, vipofu walipata kuona, viziwi walipata kusikia, viwete walipata kutembea, wagonjwa walifunguliwa, mapepo yaliyofunga watu yalipata kutimua mbio. Haleluya! Sasa wakati Yesu Kristo akipita katikati ya Yeriko, Biblia inasema ya kwamba tajiri yule Zakayo alitamani, kiu yake, shauku yake ilikuwa ni kutaka kumjua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani. Yanarabose keterebosa yana rikarababosa naramasaya. Mimi sijui wewe kiu yako ni kutaka kumuona nani. Kuna watu wengine kiu yao ni kuona wapenzi wao, kiu yao ni kuona wakifanikiwa, kiu yao ni kuona mambo fulani fulani. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu Zakayo kiu yake na shauku yake alitaka kumwona Yesu Kristo ni mtu wa namna gani. Rikababosha narabasaya. Biblia inasema Zakayo alifunga ofisi yake. Wewe. Zakayo alifunga ofisi, akaenda akasema lazima leo nimwone huyu Yesu Kristo ni mtu wa namna gani Bwana. Wacha nisome kwanza, maana usije ukasema nimetoa kwenye akili yangu. Nitasoma katika kila kitabu cha Luka 19 kuanzia mstari ule wa kwanza. Nitakuwa nikisoma kidogo tukiendelea. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi na geregere. Biblia inasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Ni huyu Yesu Kristo ndiye aliyepita katikati ya Yeriko. Biblia inasema na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja kati ya watoza ushuru, naye ni tajiri. Oho, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Ninaweka pause kidogo, alafu ninaendelea. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Mtoza ushuru ni mtu anayekamata pesa. Haleluya. Na Biblia inasema huyu alikuwa ni tajiri, ni kati ya watu wakuu katika ule mji wa Yeriko. Haleluya. Ni kama leo Dar es Salaam hapa tukimzungumzia Bakhresa, tukizungumzia yule marehemu baba yetu anaitwa nani, Menge, Legidad Menge. Yaani ni mtu aliyekuwa anamiliki pesa. Haleluya. Lakini Zakayo alitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Maana yake kwamba Yesu Kristo alikuwa na kitu kingine cha ziada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Zakayo aliposikia anapita katika ile Yeriko, Zakayo alitegea akaenda mahali akijua kwamba Yesu Kristo atapita leo katika njia hii. Kwa hivyo Zakayo akakimbia mbio, akatangulia mbele. Biblia inasema hakutembea Zakayo. Zakayo hakwenda kwa madaa. Zakayo hakwenda kwa malingo kwamba yeye ni tajiri. Zakayo hakujiangalia kwamba yeye anamiliki pesa, yeye ni msomi wa namna gani. Zakayo alitamani Kumjua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani. Biblia inasema Zakayo akachukua hatua, wala hakutembea bali alikimbia mbio, akatangulia mbele, kwa sababu Yesu Kristo mahali alipokuwa akipita kulikuwa na umati wa watu wengi. Hata leo akipita hapa kuna kuwa na umati wa watu wengi. Sasa Zakayo yeye alikuwa ni mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akajicheki akasema mimi ni mfupi wa kimo. Yes. Mwanaume akateketa akili yake, kwa sababu watu wanaoshika pesa lazima wawe na mahesabu Bwana. Lazima wawe na mahesabu Bwana. Akapiga mahesabu akasema kwa sababu mimi ni mfupi na hapa kuna umati wa watu wananizingazinga nisimwone Yesu, wacha nitangulie mbio mbele. Oh, kuna watu wanaokuzinga hata hapa ulipo, kuna watu wanakuzinga. Mahubiri yanahubiriwa mahali hapa, watu wanakuambia hao ni walokole Bwana, ndio kazi zao kila siku, usema sema tu. Watu wanakuzinga usitoboe, watu wanakuzinga usimwone Yesu. Zakayo akaangalia akasema kuna umati wa watu, sitaweza kumuona Yesu. Mwanaume akapiga hesabu za haraka haraka, mtoza ushuru yule Rabo Shantaramakoria akasema kwa kuwa anapita njia hii, anapita njia hii. Sikiliza nikwambie, sio kila njia Yesu Kristo anapita. Nataka ung'amue hili neno. Si kila njia Yesu Kristo anapita. Sio kila njia Yesu anapita. Zipo njia anazopita na kuna njia asizozipita. Rianda raba, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Zipo njia anazopita Yesu Kristo. Oh, ukipita na njia hii, ukifika pale chini unakutana na kanisa inaitwa CRC kwa Pastor Jonathan Jesse. Pale Yesu anapita kwa sababu kuna watu wake, na Yesu lazima aende kukutana na watu wake. Oh, sikiliza nikwambie, Yesu Kristo hawezi kupita kwenye baa. Yesu Kristo hawezi kupita kwenye dangulo. Yesu Kristo hawezi kupita yanda rabo shandara. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kama unanielewa, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mwanaume Lazaro, neno la Bwana linaniambia Lazaro akatangulia mbio, akafika mbele, akasema hapa nifanye nini? Biblia inasema akapanda juu ya mkuyu apate kumuona Bwana Yesu. Haleluya. Alipofika mahali akapanda juu ya mkuyu. Hebu fikiria, huyu ni msomi Bwana. Huyu ni msomi, ana elimu yake ya kutosha. Na huyu ni tajiri Bwana, habangaizi, habangaizi, ni tajiri lakini amefunga ofisi yake akakimbia. Hebu fikiria, mimi nafikiriaga pengine alikuwa amevaa suti, alafu ni afisa huyu, akapanda juu ya mkuyu. Yaani leo hii umuone waziri mkuu amepanda juu ya mkuyu. Raboshe nderemokoria Masaya rikaboshe nterebosa. Hakuangalia cheo alicho nacho, hakuangalia elimu yake, hakuangalia mavazi yake, hakuangalia usomi wake. Alitamani kumjua. Kiu ya Zakayo ni kumjua Yesu Kristo ni mtu wa namna gani. Unatamani nini ndugu yangu? Unatamani nini wewe? Ni kitu gani unachotamani kukijua? Ni kitu gani hicho? Kuna watu wametamani wapenzi wao, lakini mwisho wao umekuwa mbaya. Kuna watu wametamani pombe, lakini mwisho wao umekuwa mbaya. Kuna watu wametamani uzinzi, lakini mwisho wao umekuwa mbaya. Leo tamani kumjua Yesu Kristo. Raposhe nteremokoria Masaya. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba alipofika akapanda juu ya mkuyu, na matarajio yake akasema Yesu Kristo lazima atapita hapa, na akipita hapa nitamuona kuanzia juu mpaka chini. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana linaniambia Yesu Kristo alipofika mahali pale alitazama juu. Hai, chikamanayanda. Sikiliza nikwambie, iko la ya kutazama na Yesu. Iko la ya kutazama na Yesu. Yesu akikutazama uwe na uhakika kwamba hautakuwa vile ulivyokuwa. Lazima tabadilisha historia ya maisha yako. Lazima tabadilisha. Kama ulikuwa na magonjwa, magonjwa yatatoka. Kama ulikuwa na kifungo, vifungo vitakuachia. Yesu Kristo akikutazama. Sikiliza nikwambie, usitamani kutazamwa na wanadamu. Usitamani kutazamwa na wanadamu. Tamani kutazamwa na Yesu. Juzi hapa baba alikuwa akihubiri, akasema ninaona kuna mtu ana uvimbe, lakini yule mtu akajikausha.
Atamani kutazamwa na Yesu. Hajui kwamba Yesu alikuwa akimtazama wakati ule. Oh, Riama, nikasema Yesu, kwa nini usingenitazama mimi? Robo, maana angenitazama mimi ningelikimbia mbio, yani mbio. Haleluya! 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 Unajificha ficha kwa ajili ya nini mpendwa? Zakayo alienda kapanda juu ya mkuyu. Pamoja na usomi wake, pamoja na elimu yake, pamoja na cheo chake, hakujali mazingira. Alisema nataka nimjue Yesu ni mtu wa namna gani. Yesu alipofika mahali, Biblia inasema akatazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi. Haleluya! Shangilia Yesu, mshangilia Yesu. Akasema Zakayo, shuka upesi, shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Haleluya! Haleluya! Zakayo akashuka. Tazama nikuambie mpendwa wangu, ni mkuyu gani ambao umeupanda wewe? Ni mkuyu gani ulioupanda wewe? Ni mkuyu gani? Je, ni mkuyu wa uzima uongo? Ni mkuyu gani uliopanda unakusumbua? Shuka leo, shuka leo. Yesu anataka ingie kwako. Yesu anabisha hodi. Hey, randarababo. Oh! Ni mkuyu gani ulioupanda? Ni mkuyu gani? Zakayo alishuka, alinyenyekea, akashuka. Wacha nisome tena kidogo. Haleluya. Neno la Mungu nasema Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha Yesu kwa furaha. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Zakayo pamoja na elimu yake, pamoja na usomi wake, alipoambiwa na Yesu Kristo, shuka leo, Zakayo alishuka, akateremka haraka haraka, akamkaribisha Yesu nyumbani. Haleluya. Oh, fungua moyo wako mwana wa Mungu. Mkaribishe Yesu Kristo aingie maishani mwako jioni ya leo. Mkaribishe Yesu. Yesu atawale maisha yako. Yesu akitawala maisha yako, atabadilisha hatima yako ambayo wanadamu wameshikilia. Sikiliza, maisha unayopitia ni wanadamu wameyashika, wanakukontrol na remote zao. Riana rabo sheke rabo saya. Yupo mwanaume Yesu, yupo mwanaume Yesu, yupo Jehova, mfalme wa wafalme. Haleluya. Neno la Bwana linasema ya kwamba akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa na mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Haleluya. Yesu akasema ya kwamba, akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo. Haleluya, haleluya, haleluya. Zakayo alikuwa mtoza ushuru Bwana. Alikuwa akinyang'anya watu, alikuwa akiwatesa watu, alikuwa akiwadhulumu watu. Kama umetakiwa kulipa 500,000, anakuambia nipe milioni 2. Milioni 1.5 anaweka mfukoni, nyingine ile ndo anaweka kule kwenye kazi yake. Haleluya. Lakini Yesu Kristo alipofika nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alitubu, alinyenyekea, akashuka, akamwambia Bwana, maana watu walianza kunungunika, wakasema, oh maskini, huyu Yesu ameingia kwa huyu mtu mwenye dhambi. Kuna watu wanakusemea hapo ulipo, wanasema jamani, wewe mbona umeshazoea kutembea na wanaume watano kwa siku, hey, unawezawezaje kuokoka? Subiri nikwambie, leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Waambie haijalishi. Yes, nina historia mbaya, nimewahi kutembea na wanaume kabambe na waume za watu, nimefanya ulevi, nimefanya uzinzi, nimefanya ukahaba. Yes, hiyo haijalishi, lakini leo nimeamua kumkaribisha Yesu maishani mwangu. Baba shandaraba, watu wasikuzinge, watu wasikuzinge, watu wasikuzinge, watu wasikuzinge. Chomoka mahali ulipo wewe. Sikiliza, wanacheka na wewe mchana, usiku wanakumaliza wewe. Riandorobo shakataya. Wanacheka na wewe mchana, wanakuambia utaokoka. Kuokoka ni utakuwa wewe. Wa kuokoka utakuwa wewe. Haya ya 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 Yesu Kristo alikuja kwa wenye dhambi, alikuja kwa wenye dhambi. Mmoja wao ni mimi na wewe. Oh, hakuja kwa watu ambao hawana dhambi, alikuja kwa watu waliopotea. Oh, riandarabashenderebosaya rikabababa. Haijalishi umefanya dhambi za namna gani, haijalishi umefanya maovu ya namna gani, oh, Yesu Kristo atakupokea jioni ya leo. Ni wewe kujiachilia, ni wewe kunyenyekea mbele za Bwana, ni wewe kumkaribisha Yesu. Mwambie Bwana, nimeshuka kwenye mkuyu huu, nimeshuka kwenye huu mkuyu wa ulevi, Baba chukua nafasi. Nimeshuka kwenye mkuyu huu wa uzinzi, Baba chukua nafasi. Nimeshuka kwenye mkuyu wa umbea, Baba chukua nafasi. Haleluya! Shangilia Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Yesu, Biblia inasema alipofika pale akamwambia, wokovu umefika nyumbani mwako. Haleluya! Ipo la wokovu ukifika nyumbani mwako, maana kijiko kitaokoka, sahani itaokoka, mume ataokoka, watoto wataokoka. Hiyo nyumba ni kushandaraizi Bwana. Maana kuna nyumba ambazo watu wanaingia kwa wake zao kwa ngumi za miguu. Yaani akiingia kufungua mlango anapiga teke ta, ndio anaingia ndani. Huyu ni mume wa mtu. Huyo ni mume wa mtu, ameoa na mke wake maskini anaposikia mume anakuja anaanza kutetemeka. Yaani anatamani huyu baba angekufa leo. Randa raboshaka. Unajua kuna watu leo hii yani kama ni mume anatamani mume wake afe haraka. Ana maombi ya mume afe. Kuna mtu ana maombi mke wake afe walau apate kuoa mwanamke mwingine. Hey, nataka nikwambie suluhisho ni Yesu. Suluhisho ni Yesu. Shuka kwenye huo mkuyu. Wewe shuka, kubali kushuka baba. Kubali kushuka kijana. Kubali kushuka dada. Riandaraboseke. Hawa wanaume wanakutumia tu. Inawezekana kweli wewe ni mrembo, una shepu nzuri, una mguu wa bia. Ye. Lakini hebu jiulize, aliyekupa hivyo vyote ni nani? Aliyekupa hivyo vyote ni nani? Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Nyenyekea. Riandaraboshakarabasaya. Haleluya. Wakati anaishi duniani Yesu Kristo, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Lazaro alikuwa ni ndugu yake na Mariamu. Alikuwa amefariki. Alipofariki wakamwendea Yesu akamwambia, Yesu, ndugu yetu amefariki. Yesu akasema hapana, hajafariki, amelala. Hawakumuelewa. Lakini baadaye Yesu akawaambia kweli amefariki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na alipofika pale mahali akakuta Lazaro kweli amezikwa, amewekwa kwenye pango. Makaburi ya zamani yalikuwa ni mapango. Na kwenye ile pango walikuwa wameweka jiwe. Lile jiwe wamelifunika pale. Aha, na Lazaro alikuwa amelala muda wa siku 4 na sasa alikuwa ananuka. Wakamwambia Yesu, usiende huko maana ndugu yetu ananuka sasa. Oh, sikiliza nikwambie, Yesu anaweza kuvumilia harufu yako mbaya. Ni Yesu peke yake. Wanadamu walimtenga hata Lazaro. Ndugu zake wenyewe wakasema, Yesu usiingie huko maana huyu mtu ni siku ya 4 ananuka. Yesu usiingie. Lakini Yesu akasema hapana, nitaenda. Akasema kwanza viringisheni hilo jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Jiwe lilipoondolewa Yesu akaingia. Akamwita Lazaro, akasema Lazaro toka nje. Rika baba baba, kama alivyosema kwa Zakayo alipofika katika ule mtini, katika ule mkuyu, Yesu akasema, oh Zakayo, shuka upesi. Alipofika kwenye kaburi la Lazaro akamwambia Lazaro toka nje. Rika baba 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 shandarabasaya. Huyu anaitwa Yesu, huyu anaitwa Jehova. Anaponya magonjwa, anafungua, anafufua wafu. Rika baba baba, matendo yake ni ya ajabu, matendo yake ni makubwa, matendo yake yashangaza, dunia nzima inatetemeka. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie rafiki yangu, kati ya watu waliopata neema ya kuzunguka, hata mimi nimezunguka walau kidogo, nimezunguka. Kama ni Tanzania hii, sijui ni mkoa gani ambao sijafika, labda ni vijijini sana, lakini hadi vijijini mimi nimechakaza. Na katika East Africa hii mimi nimezunguka, nimeenda kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna watu wamebarikiwa, kuna watu wameinuliwa, lakini wamenyenyekea mbele za Bwana, wameshuka, wanamuinua Mungu juu. Sikiliza mpendwa wangu, mimi na wewe tumeletwa duniani ili tumwabudu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jukumu letu ni kumwinua Mungu, jukumu letu ni kumsifu Mungu, jukumu letu, haleluya. Ni jambo gani? Ni jambo gani ambalo linakuzuia usimwone Yesu? Ni jambo gani linalokuzuia rafiki yangu? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Je, ni utajiri ulionao? Baba alihubiri jana juzi akasema ya kwamba kuna yule mtu aliyevuna vitu akaweka kwenye maghala, akasema kwa sababu nimevuna na mali nyingi, sasa wacha nitulie niponde hivi mali niweze kula vizuri. Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo nataka roho yako. Ni nani ajuaye kesho yake? Ni nani anayejua hata nusu saa mbele, hata dakika moja? Hata mimi ninayehubiri sijui. Bosha nterebokoria, unajua nini mbele yako wewe? Unaijua jana lakini kesho hujui. Ni heri ukiokoka, ni heri ukimkimbilia Yesu, ni heri ukinyenyekea. Oh, rika baba bo shendere baba. Kama Zakayo alishuka pamoja na utajiri wake, pamoja kwamba alikuwa ni mtoza ushuru, mtu mwenye pesa, sio masikini. Haleluya. Lakini alishuka akasema hapana, natamani nimjue huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Unasubiri nini mpendo wangu? Unasubiri nini kaka yangu? Unasubiri nini kijana? Unasubiri nini? Nini unachokisubiria? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo ninakukaribisha. Ninakukaribisha, shuka kwenye huo mti. Shuka kwenye huo mkuyu. Shuka, shuka kwenye huo mkuyu. Hujui, hujui, hujui. Rabasende rebokoria. Shuka kwenye huo mkuyu. Huo mkuyu unaujua ulioupanda ni mkuyu gani? Ni mkuyu gani unaujua wewe? Mimi siujui, bali Yesu anajua ni mkuyu gani umeupanda. Na kuambia shuka jioni ya leo. Mkimbilie Yesu mahali hapa. Wakati wanapraise wanaabudu, wakati tukiendelea kuabudu, natamani nikuone mama mahali hapa ukimkabidhi Yesu maisha yako. Natamani nikuone kijana. Oh, rika masaira boseke. Usituone hivi tulivyokuwa. Tunatoka mahali kwenye familia ambazo ni ngumu za kimaskini sana, lakini Yesu tulipomkamata Yesu alibadilisha historia ya maisha yetu. Yekerebosaya. Yekerebosa. Baba yangu akilome kushuhudia, anakushuhudia vile alivyopitia. Anasema alikuwa na shati moja, suruali mbili, kauka nikuvae, lakini aling'ang'ana na Yesu. Siku moja Yesu akamwambia, kwa kuwa umekuwa mkamilifu kwa mambo madogo, oh, sandarabababosa, akabadilisha historia ya maisha yake. Mbona ninakuona umeng'ang'ana kuanzia Januari mpaka Desemba, wewe unatafuta tu, unatafuta nini ndugu yangu? Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, na mengine yote mtazidishiwa. Kuolewa ni ziada, ni kuzidishiwa. Kupata baraka za watoto ni ziada, ni kuzidishiwa. Haleluya.
Haleluya.
Anza kumtafuta Yesu jioni ya leo. Nataka mtafute Yesu. Nataka mtafute Yesu. Hii ni sauti ya Yesu mwenyewe. Ni Mungu anayezungumza na wewe. Uko hapo na Yesu anasema na wewe. Na Yesu anasema na wewe. Nataka ukimbie hapa leo. Sitaki watu wanaojificha ficha, nataka watu wanaoamua. Mimi nilipookoka niliamua, nilipita mbele katikati ya maelfu ya watu, nikamwambia Yesu, niko hapa, wewe waweza kubadilisha maisha yangu. Yesu, leo oh, ninakuita Baba. Wakati huu kama kuna mtu anasema nimeshuka kwenye huu mti, nataka kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Nawezekana ulienda kwa waganga, umezunguruka huku na huku, nawezekana unatafuta watoto, labda utajiri. Huo mtini ulioupanda, shuka leo, shuka leo, shuka leo. Wakati tunaabudu, nataka usogee hapo kama unataka kumkabidhi Yesu maisha yako.
Yote kwa Yesu,
Yote kwa
Yesu.
Endelea Kusogea mahali hapa.
Kwa Yesu,
Kuna mtu yuko madukani kule, funga duka lako. Zakayo alifunga duka, alifunga ofisi yake, akaenda kumsikiliza Yesu.
yote kwa Yesu,
Inawezekana uko kwenye bodaboda, achia bodaboda yako, njoo mahali hapa kwa dakika chache na Yesu atakuhudumia. Inawezekana uko kwenye saluni, toka kwenye saluni dakika chache, njoo mahali hapa. Hii ni neema ya Bwana imepita katikati ya mji wa Sanya.
yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
Ninakuita wewe, ninakuita wewe uliye mbali.
yote kwa
Inawezekana umekaa katikati ya vile viti, uko sehemu fulani, njoo kwa ujasiri.
oh, yote kwa Yesu,
Njoo kwa ujasiri mahali hapa. Njoo kwa ujasiri hapa. Mkabidhi Yesu maisha yako jioni ya leo. Haleluya.
natona
Sasa
yote kwa Yesu,
wakati tunaimba, sogea mbele, sogea mbele, nitakuombea. Sogea, nitakuombea.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu.
yote kwako Ee Mwokozi natoa. Haleluya, haleluya. Inawezekana katikati yetu kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa na shida mbalimbali. Kama una shida yoyote, wakati unaendelea kuabudu mahali hapa, sogea hapa mbele. Tutaomba kwa ajili yako. Tutaomba kwa ajili yako na Bwana atakutokea. Kama unasumbuka na ugonjwa wa aina yoyote, shida yoyote, adha yoyote, unaweza kusogea hapa mbele. Tutaenda kuomba kwa ajili yako.
Oh, Mwokozi, natoa sasa yote kwa Yesu,
Yote kwa ye. Endelea kukaribia.
oh, kwa Yesu,
Inawezekana unasumbuliwa na magonjwa, inawezekana unaota ndoto mbaya usiku, inawezekana kuna shida yoyote na kukabili. Sogea mbele hapa.
yote kwa
Mtumishi wa Bwana ataenda kuomba na mimi mwenyewe nitaenda kukuombea. Tafadhali karibia katika viwanja hivi, tunakukaribisha. Inawezekana una shida yoyote, yawezekana uchumi wako haujakaa vizuri, tutakuombea.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na injili hiyo moto moto?
Hallelujah.
Hata kama una mguu kama bia, lakini Yesu bado anakutaka.
Amen.
Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Yes.
Amenifundua kichwa kwamba kumbe kuna miguu kama bia, lakini Yesu bado anaitaka hiyo miguu kwa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kabla tujaombea wagonjwa siku ya leo, ni ombe ya kwamba utasogea karibu hapa, tutakwenda kukuonyesha baadhi ya shuhuda za watu na ile shuhuda ya yule aliyeponywa kansa na shuhuda zingine utaenda kuziona kwenye kitambaa chetu. Niombe wale watu wetu wa media waweze kuweka hivyo vitu sawa ili tuweze kusikia habari hiyo njema katika jina la Yesu kwa kupitia hiyo hali. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Niombe wale watu wote ambao ulikuwa unataka kuangalia, unaweza.